السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الأخوات الكريمات، hatuna budi sote kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuutumia vizuri wakati na nyakati za mwezi huu mzima wa Ramadhani, mchana na usiku, kwani ni jambo la neema kubwa kufikishwa katika mwezi huu wa Ramadhani, kwani kuna wenzetu, ndugu zetu ambao wengine hawajawahi kufika mwezi huu, Allah subhanahu wa ta'ala amewakhitari, na wengine wako vitandani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi na awaponyeshe maradhi yao. Kwa hiyo sisi tulio hai, sisi tulio wazima, tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara na kujitahidi kufanya kila tunachoweza katika mambo mema mwezi huu mzima wa Ramadhani, ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na maghfira yake. Mwaka uliopita kama sikosei, tulimalizia kuelezea hukumu za ziara kwa wanawake, ziaratul qubur kwa wanawake, kulingana na risala hii ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, tambihatun ala ahkamin takhtassu bilmu'minat. Tuliishia masala hayo ya kuelezea makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya wanawake kuzuru makaburi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoelezea Sheikh Al-Fauzan aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana zawarati alquburi minan nisa, la'ana zawarati alqubura minan nisa, amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi, walmuttakhidhina alaiha almasajida wassuruj, pia amewalani wale wenye kufanya misikiti juu ya makaburi na wakatia taa katika makaburi hayo. Tukamalizia masala haya. Kwa hiyo leo tunaanzia alfaslu tasi, ahkamun takhtassu bizawjiyya wa inhaiha, na mimi natoa rai kwamba tuendelee na risala hii mpaka tuimalize biidhnillah, tusishike risala nyingine sababu muda wenyewe ni mdogo. Ayama maadudat, ni siku chache tu mwezi wa Ramadhani utamalizika. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tuache ile addimau tabiia, tuziache kwanza ile risala ile.
Ili kukamilisha risala hii ya Sheikh Al-Fawzan, tambihatun ala ahkamin takhtassu bilmu'minat. Kwa tunaanzia alfaslu tasi, ahkamun takhtassu bizawjiyya, Hukmu Zinazohusiana Na Mume Na Mke, na kujaribu kuzimaliza hukumu hizi. Yaqulu Allahu ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah anasema katika tafsiri ya aya hii, ni katika alama zake, ni katika alama za uwezo wake mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala kukuumbieni katika nafsi zenu azwajan, wanawake. Allah amekuumbieni nyinyi wanaume, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, azwajan, hao wake zenu, litaskunu ilaiha, ili mtulizane kwa wake hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna alama kubwa kwa watu wenye kutafakari. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akielezea neema zake kwa watu ni kwamba Allah amewajaalia wanaume, yani amewaumba kutokana na nafsi za wanaume wanawake, kama inavyojulikana kwamba wanawake wameumbwa kutokana na mbavu za wanaume au za mwanamume ambaye ni Nabii Adam alayhi salam. Kwa hiyo Allah amekuumbieni kutokana na nafsi zenu azwajan. Ibn Kathir rahimahullah akielezea aya hii anasema Allah subhanahu wa ta'ala hapa anaelezea neema zake kwa watu kwamba wanawake ni katika jinsi ya wanaume, yani wamejaliwa wanaume wake zao ni binadamu kama wao. Anasema Ibn Kathir, kama Allah subhanahu wa ta'ala angejalia kwamba wanaume wake zao ni ng'ombe wanawake au ni ngamia wanawake, isingepatikana hii mambo ya kupendana, bali ingepatikana kuchukiana. Ingekuwa mwanadamu mume mke wake ni mnyama, isingepatikana haya mambo ya mapenzi na huba na mazoeana ya mume na mke. Lakini katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala na rahma zake amejalia wote ni wanadamu, wanaume na wanawake, ili kuleta huba na mapenzi baina yao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Mume anamhurumia mke, mke naye anamhurumia mume, mume anampenda mke wake na mke anampenda mume wake. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna alama kubwa kwa watu wenye kutafakari. Wayaqulu ta'ala wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Waozesheni wanaume wasio na wake na pia waozesheni wanawake wasio na waume katika nyinyi. Wasalihina min ibadikum, na wale waliowema katika wale waungwana wenu, wa imaikum, na vijakazi vyenu. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafakiri Allah atawatosheleza na kuwatajirisha kwa fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu wa fadhila na ni mjuzi. Al-ayama, maulamaa wa lugha wanasema al-ayama jam'u ayyim. Ayama hii ni jam'i ya ayyim. Ayyim ni mufrad. Wal ayyim yutlaqu ala ar-rajuli alladhi la zawjata lahu, wakadhalika tutlaqu au yutlaqu ala az-zawja Ala almar'a allati la zawja laha. Hii ayim inafasiriwa kwa mume asiye na mke, pia mke asiye na mume. Ayim, neno ayim ni mufrad wa ayama. Kwa hiyo ayim ni mwanamume asiye na mke na pia ni mke asiye na mume. Kwa hiyo tafsiri ya aya hii itakuwa waozesheni wanaume wasio na wake na pia waozesheni wanawake wasio na wanaume katika nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa hao ni mafakiri Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu wa fadhila na ni mjuzi. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله في تفسيره تفسير القرآن العظيم قال هذا أمر بالتزويج، hii ni amri ya kuoa. Hii wa ankihul ayama minkum, hii ni amri Allah anaamrisha wanaume waoe na pia anaamrisha wanawake waolewe. Waqad dhahaba ta'ifatun min alulama ila wujubihi, kundi katika maulama wamekwenda kwamba ni wajibu jambo la kuoa na jambo la kuolewa, ala kulli man qadara alayhi, kwa kila aliyeweza kuoa. Ni wajibu kwa kila aliyeweza kuoa, mume ana mwenye uwezo wa gharama za kuoa, itakuwa ni wajibu kwake kuoa kutokana na amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahtaju bidhahiri qawlihi ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji. Pia hao wanaosema kwamba ni wajibu kwa mwanamume kuoa wametoa hoja kwa dhahiri ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, qala sallallahu alaihi wasallam ya ma'shara shabab, enyi vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza katika nyinyi gharama za kuoa, falyatazawwaj, na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa kuna fumba zaidi macho. Mtu anayeoa au mtu aliyeoa macho yake anayafumba sana kwa wanawake wengine, kwa sababu ana mke wake nyumbani. Kwa hiyo macho yake anayafumba, hawaangalii wanawake ambao si maharamu zake. Wa ahsanu lilfarji, pia kuoa kuna hifadhi na kuna linda zaidi tupu. Mtu aliyeoa anaihifadhi zaidi tupu yake na mambo ya zinaa na mambo mengine ya haramu, mtu aliyeoa. Wa man lam yastati, asiyeweza kuoa, fa alayhi bisawm, katika hao vijana asiyeweza kuoa, asiyeweza gharama, hana uwezo wa gharama za kuoa, fa alayhi bisawm, ajilazimishe saum, fa innahu lahu wija, kwani saum, kufunga, kunadhoofisha ile shahwa alionayo. Kijana kama hana uwezo wa kuoa, sunna na Mtume SAW sallam anamwamrisha afunge saumu za sunna, kwa sababu saumu inavunja zile shahwa alizonazo. Alhadithu akhrajahu fi sahihain ash-shaykhani al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim fi sahihayhima min hadith Ibn Mas'ud. Thumma dhakara anna az-zawaja sababun lilghina, kisha Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya hii kwamba kuoa ni sababu ya utajiri, mustadillan biqaulihi ta'ala, hali ya kutoa dalili kwa maneno ya Allah mtukufu, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafakiri hao wanaume Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa hao wanaume ni mafakiri Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. Wasiwache kuoa kwa kuogopa ufakiri, wasiwache kuoa kwa kuogopa ufakiri, kwani kuoa ni sababu ya utajiri.
Kuoa ni sababu ya utajiri, kwa sababu hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala anayowaahidi vijana ambao hawana wake, anawaambia in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafakiri hawana kitu, Allah atawatosheleza na kuwatajirisha kwa fadhila zake. وذكر عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال أطيعوا الله فيما أمركم به من النكاح ينجز لكم ما وعدكم من الغنى. Mtiini Allah katika yale aliyokuamrisheni ambayo ni kuoa. Yunjiz lakum ma wa'adakum min alghina, Allah atakupitishieni yale aliyokuahidini ambayo ni utajiri. Atiu Allah fima amarakum bihi, mtiini Allah katika alilokuamrisheni ambalo ni nini? Minan nikah, kuoa. Yunjiz lakum ma wa'adakum minal ghina, Allah atakutekelezeni yale aliyokuahidini ambayo ni utajiri. Qala ta'ala in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, wakiwa ni mafakiri Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkundufu wa fadhila zake na ni mjuzi. Wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala iltamisul ghina fi nikah, tafuteni utajiri kwa kuoa. Iltamisul ghina fi nikah, tafuteni utajiri kwa kuoa. Mtu akitaka utajiri basi aoe, ndipo atapata utajiri huo, kwani kuoa ni sababu ya utajiri. Yaqulu Allahu ta'ala in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafakiri Allah atawatajirisha kwa fadla zake. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkundufu wa fadla na ni mjuzi. Pia kuna hadithi Mtume صلى الله عليه وسلم anasema thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watu watatu ni haki kwa Allah kuwasaidia. Wa kwanza almujahidu fi sabilillah, mwenye kupigana jihadi katika njia ya Allah, vita vya jihadi baina ya Waislamu na makafiri kwa ajili ya kuliweka juu kalima la Allah, hawa wana haki kwa Allah kusaidiwa. Walmukatabu alladhi yuridu al-ada, na mtumwa aliyeandikishiana na bwana wake aliyemmiliki ambaye anataka kujikomboa. Pia huu ni haki kwa Allah kumsaidia mtumwa huyu ili kupata mali ile anayoitaka ile bwana wake, ili ajikomboe, awe huru, awe muungwana. Wanakihu alladhi yuridu al-afaf, na mwenye kuoa ambaye anakusudia na kutaka kujichunga na zinaa, anaoa kwa ajili ya kutaka kujichunga na zinaa, huyu pia ni haki kwa Allah kumsaidia. Kwa jambo la kuoa ni jambo ambalo Allah ameahidi kumtajirisha yule aliyeoa. Na wangapi vijana waliooa ambao walikuwa hohe hahe hawana jolote, halafu baada ya kuoa Allah subhanahu wa ta'ala akawaneemesha, wakawa na nyumba, wakawa na magari. Wangapi? Wengi wengi katika Waislamu au vijana waliooa ambao walikuwa wana room moja tu ya kukodisha, hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake anawatajirisha, wanakuwa na nyumba zao, bali wanakuwa na majumba yao wao. Sasa wanakodisha wengine badala ya wao kukodi. Kwa sababu gani? In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Na aya hii ni changamoto kwa wazazi. Wazazi, kijana akishafika umri wa kuoa, wazazi wanamkatalia, au usioe, ngoja kwanza ujijenge. Ajijenge nini? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala ashamuahidi in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wewe mzazi unamkataza mtoto, ngojea kwanza uwe na nyumba, uwe na gari, uwe na kadhaa. La, sio hivyo. Kijana akishafikia umri wa kuoa, akitaka kuoa, ana gharama za mahari, khalas, mpe Muozesheni huyu, sababu dunia imekuwa ni nyingine sasa hivi, fitna zimekuwa nyingi za wanawake. Msiwazuie vijana kuoa, waozesheni kufuatia aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema, anawaambia wale waume wasio na wake wawili na watatu, anawaambia waoe kwa ahadi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asiache kuongeza mke wa pili na watatu na wanne kwa kuogopa ufakiri. Sheikh Albani akistadili kwa aya hii, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafakiri Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. Hakuna aliyeoa na majumba, sio wengi, sio wengi kwamba mtu ameoa ana nyumba yake ana gari yake, si wengi. Lakini wengi ni ambao wameoa hawana kitu, halafu Allah subhanahu wa ta'ala akawatajirisha kwa fadhila zake, kwa sababu hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yukhlifu al-mi'ad. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa صفحة 32 المجلد التاسع: فأباح الله سبحانه للمؤمنين أن ينكحوا. Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalishia Waislamu waoe, wa an yutalliqu, na waache ikitokea sababu, wa an yatazawwaju almar'ata almutallaqa ba'da an tatazawaja bighairi zawjiha. Pia Allah amewahalalishia Waislamu kuoa mwanamke aliyeachwa baada ya kuolewa na asiyekuwa mume wake. Mke ameachwa, eda imemalizika, amewahalalishia Waislamu kumuoa mwanamke yule ambaye aliachwa na eda yake ikamalizika. Wanasara yuharrimuna nikaha ala ba'dihim, ama Wakristo Nasara wanaharamisha ndoa kwa baadhi yao. Waman abahu lahu nikaha lam yubihu lahu talaqa, wanayemhalalishia kuoa hawamhalalishii kuacha. Akishaoa ndiyo ameoa, hakuna kuacha tena. Hao ni annasara wa Kristo. Walyahudu yubihuna talaqa, Mayahudi nao wanahalalisha talaka. Lakin idha tazawwajat almutallaqatu bighairi zawjiha harumat alayhi indahum, lakini akiolewa yule mwenye kuachwa na asiyekuwa yule yule mume wake, harumat alayhi indahum, ni haramu mke huyo kwao. Kama ataolewa na mume mwingine hakuolewa na yule aliyemwacha, inakuwa ni haramu kwao kuolewa na mume mwingine. Hao, huo ni upande wa an-Nasara. Walyahudu la murajaata baada an tatazawaja ghayruhu indahum, na Mayahudi nao hakuna kumrejea baada ya kuolewa yule mke na mume mwingine kwao. Kwao Mayahudi ni kwamba mume wa kwanza hawezi akamrejea yule mke akiolewa na mume mwingine na akiachwa, hakuna tena kumrejea. Wallahu ta'ala abaha lilmu'minina hadha wa hadha, Allah mtukufu amewahalalishia Waislamu hili na hili. Akiachwa mwanamke na mume mwingine, eda ikamalizika, ni halali kwa mwingine kumuoa. Hii ni hukmu adilifu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume cha hukmu za Mayahudi na Manasara ambao walibadilisha vitabu vyao, wakavigeuza vitabu vyao, wakatia hukmu ambazo si alizoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala katika Taurat na Injili. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله في الهدي النبوي المجلد الثالث صفحة 149 مبينا منافع الجماع الذي هو أحد مقاصد الزوجية. ابن القيم رحمه الله الطبيب القيم anaelezea katika kitabu chake Al-Hadi an-Nabawi hali ya kuweka wazi manufaa ya kile kitendo cha ndoa ambacho ni moja katika makusudio ya mume na mke. Moja katika makusudio ya ndoa ni kile kitendo chenyewe, ni baadhi tu na ni moja tu katika makusudio ya ndoa, si ndio makusudio yenyewe ya ndoa.
Kile kitendo cha ndoa ni moja katika makusudio mengi ya ndoa baina ya mume na mke. Sasa hapa Ibn Qayyim anaelezea moja ya makusudio ya zaujia. Qala fa innal jimaa wudi'a fil asli li thalathati umur, kile kitendo cha ndoa jimaa kimewekwa kwa asli kwa ajili ya mambo matatu. Hiya maqasiduhu al-asliya, ndiyo makusudio yake ya asili. Ahaduha, moja ya makusudio hayo au ya moja ya mambo hayo matatu, hifdhu nasli, ni kuhifadhi kile kizazi. Mtu akifanya kile kitendo cha ndoa anahifadhi nasli na kizazi chake. Wadawamu naui ila an tatakamala al-idda allati qaddara Allahu buruzaha ila hadha al-alam, asema na kudumu sampuli ile mpaka kukamilika eda ambayo au idadi ambayo Allah ameikadiria kudhihiri katika ulimwengu huu. Kwa hiyo watu wanaoana ni kwamba wanahifadhi kizazi chao, wanahifadhi kizazi chao na kudumu sampuli hii ya kizazi mpaka kukamilika ile idadi ambayo Allah ameikadiria kwao katika ulimwengu huu. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo ni manufaa makubwa ya kitendo kile ni mtu au wale wawili kuhifadhi kizazi chao. Athani, jambo la pili ambalo ni moja katika manufaa ya jimaa, ikhrajul ma'i alladhi yadhurru ihtibasahu wa ihtiqanahu bijumlati albadan, ni kuyatoa yale maji ambayo inadhuru kuyazuia na kuyajumuisha na kuyakusanya, inadhuru ile kuyazuia na kuyakusanya kwa jumla katika mwili. Yale maji ambayo ni maji ya uzazi, yale kuyazuia na kuyakusanya katika mwili, mara nyingine yanadhuru jumla kwa jumla ya mwili wake, yanamdhuru. Kwa moja katika faida za jimaa ni hiyo, kuyatoa yale maji ambayo kuyazuia inamdhuru mtu katika mwili wake. Athalith, qada'ul watar wa nailul ladha watamattu'u bin ni'ma, ni kukidhi ile haja yake mtu na kupata ladha na starehe na kustarehe kwa neema hiyo aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Intaha kalamu Ibn al-Qayyim rahimahullah. Fazawaju fihi manafi'u adhima, kwa hiyo kuoa kuna manufaa makubwa. A'dhamuha annahu wiqayatun min az-zina, kubwa katika manufaa ya kuoa ni kwamba kuoa kuna kinga na zina. Annahu wiqayatun min zina, kuna kinga na zina. Wa qasrun linnadhari anil haram, na kuyazuia macho na mambo ya haramu, kufupisha macho na kuzuia macho na mambo ya haramu, sababu wanaume na wanawake wamekatazwa kuangalia, wanawake wamekatazwa kuangalia wanaume ambao ni haramu kwao, wanaume nao wamekatazwa kuangalia wanawake ambao ni haramu kwao. Kwa hiyo kuoa inakuwa inasababisha mtu kujilinda na kuangalia hao muharramati. Wa minha husulu nasli wa hifdhul ansab, katika manufaa ya ndoa pia ni kupatikana mtu kizazi chake na kuhifadhi nasaba yake. Kuhifadhi nasaba ni jambo muhimu, kila mtu ahifadhi nasaba yake, nasaba yake asiipoteze, akatoa watoto wa nje ambao hawatakuwa wananasibishwa naye. Kwa hiyo katika faida za kuoa na manufaa makubwa ya kuoa, husulu nasli, ni kupatikana kizazi watoto, na kuhifadhi mtu au watu kuhifadhi nasaba zao. Wa minha, na ni katika manufaa ya ndoa, husulu sakani baina zawjain walistiqraru nafsi, kupatikana utulivu baina ya mume na mke na utulivu wa nafsi kwa mume na mke. Mume ana utulivu kwa mke wake na mke anatakiwa awe na utulivu kwa mume wake. Kwa haya ni manufaa ambayo wote wawili wanashirikiana kupatikana asakan na utulivu baina zawjain walistiqrari nafsi, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotangulia kusema, wa min ayatihi An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa hiyo mume anatakiwa apate utulivu kwa mke wake na mke apate utulivu kwa mume wake. Wote wanatakiwa wachunge jambo hilo, kila mmoja ampe utulivu mwingine. Sio mume atoke kazini mchana mzima, akifika pale nyumbani ni maneno machafu, maneno ya ugomvi. Na pia mke asiwe kwa mume wake kila anapotoka kazini, mume ana maneno machafu na maneno mabaya na maneno ya ugomvi kwa mke wake, sababu kila mmoja anamhitaji mwingine kuwa na utulivu. Mke anamhitaji mume na mume anamhitaji mke kwa jambo hili la utulivu. Vinginevyo itakuwa hakuna utulivu baina yao na hakuna ndoa baina yao. Kwa kila mmoja anatakiwa ajitahidi amfanyie utulivu mwenzake. Mume anatakiwa ajitahidi amfanyie utulivu mke wake, na mke ahawil ajitahidi na afanye juu chini kumtuliza na kumpa utulivu mume wake. Wa minha, na katika manufaa ya ndoa, taawunu zawjain ala takwini al-usrati as-salihah allati hiya ihda labinati al-mujtama' al-muslim. Katika faida za ndoa ni kusaidiana, taawunu az-zawjain, kusaidiana mume na mke kufanya na kutengeneza familia njema ambayo ni moja katika matofari ya mujtama wa Uislamu. Kusaidiana mume na mke ala takwini al-usrati as-saliha, kufanya familia njema, allati hiya ihda labinati al-mujtama'i al-muslim, ambao familia hiyo, usra hiyo ni moja katika matofari ya mujtama wa Kiislamu. Waislamu wanatakiwa watu kimoja, usra unatakiwa utengenezwe na uwe familia moja, kila familia zishikane vizuri ili Waislamu waishi vizuri. Wa minha, katika manufaa ya ndoa, qiyamu zawji bikafalati almar'ati wa siyanatiha wa qiyamu almar'ati bi'amali albayt, mume kusimamia malezi ya mke na kumuhifadhi mke wake, na mwanamke naye kusimamia kazi za nyumbani. Wa adaiha liwadhifatiha sahiha fil haya, na kutekeleza kazi zake sahihi katika maisha yake. Qiyamu zawji bikafalati almar'a wa siyanatiha, mume kusimamia malezi ya yule mke wake, kumlea mke wake na kumlinda mke wake. Wa qiyamu almar'ati bi'amali albayt, na mwanamke kusimamia kazi za nyumbani. Mwanamke kazi zake ni kazi za kusimamia nyumba ya mume wake. Wa adaiha liwadhifatiha sahiha fil haya, na kutekeleza kwake haki yake au kazi yake sahihi katika maisha. Kazi ya mwanamke sahihi ni kazi ya kutekeleza amali za nyumba yake, ni kazi za nyumbani kwake, kulinda mali ya mume wake, kuwalea watoto wake, watoto wa mume wake na watoto wake, kuhifadhi mali ya mume wake katika nyumba yake. Hii ndiyo kazi yake sahihi mke wake. La kama yaddaihi a'da'ul mar'a wa a'da'ul mujtama, si kama wanavyodai maadui wa mwanamke na maadui wa mujtama wa Kiislamu, sio kama wanavyodai maadui wa mwanamke na maadui wa mujtama. Min anna almar'ata sharikatu rajuli fil amali kharij albayt, wanavyodai hao ni vipi? Kwamba mwanamke ni mshirika wa mwanamume katika kazi nje ya nyumba. Hao maadui wa mwanamke na maadui wa Waislamu wanadai kwamba mwanamke ni mshirika wa mwanamume katika kazi nje ya nyumba. Yani mwanamume akitoka kwenda kazini na mwanamke naye atoke ende kazini. Mwanamke anafanya kazi benki, mwanamume anafanya kazi sijui poti, wote wawili watoke ili mwanamke ashirikiane na mume. Hii ni kuonesha uadui wao kwa mwanamke, Si kwamba wanataka maslahi ya mke, hao wanamfanyia uadui mwanamke, kwa sababu mwanamke sio kazi zake kwenda kufanya na wanaume nje ya nyumba zake. Fa akhrajuha min baitiha, maadui hao wa mwanamke wamemtoa mwanamke katika nyumba yake. Waazaluhu an wadhifatiha sahiha, wamemuuzulu mwanamke na kazi yake iliyo sahihi. Wasallamuha amala ghairiha, wamempa kazi ya mwingine asiyekuwa mwanamke, wamempa kazi ya mwanamume. Mwanamke huyu ambaye kazi yake ni nyumbani, hawa maadui wa mwanamke na maadui wa Uislamu wamempa mwanamke kazi ambayo sio yake. Na ndio maana kuna wanawake wengine ni madreva humu wa matatu, kuna wanawake wengine ni makondakta wa matatu, kuna wanawake wengine wanafanya kazi mabenki. Sio kazi zao zile, zile ni kazi za wanaume, si kazi za wanawake. Wasallamuha amalaha ila ghairiha, kazi zake wamempa mwingine. Fakhtalla nidhamu al-usra, ikaharibika nidhamu ya familia. Wasaa tafahumu baina zawjain, na imekuwa mbaya ufahamio, ile suu tafahumi baina zawjain, yani ufahamu mbaya na kudhaniana vibaya baina ya mume na mke. Sasa hivi ndiyo kunaendelea, mke anapotoka na mume anatoka, jioni wakikutana nyumbani, kila mmoja anakuwa na suu tafahumi baina ya mwingine, huyu anamdhania vibaya mwingine na huyu anamdhania vibaya mwingine. Wewe ulikuwa wapi? Kweli umekwenda kazini kweli? Au umekwenda katika shughuli zako? Au umekwenda nje au kadha? Hivi ndio inaendelea suu tafahumi baina zawjain, mimma yusabbibu fi kathirin min alahyan alfiraqa bainahuma, jambo ambalo linasababisha katika hali nyingi linasababisha mtengano baina ya mume na mke, awil baqaa ala madma au madadin wa nakid, au kubakia katika madad, tabu na usumbufu baina ya mume na mke. Ikiwa watabakia hao wawili wanaofanya kazi, mume anatoka saa 12, mke anatoka saa 12 na robo au na nusu, kila mmoja anakwenda katika kazi yake. Hatimaye hii italeta mfarakano na mtengano na talaka baina yao, au watabakia katika madhabu na nakit, katika usumbufu na ghadhaba na kukerwa na kuchukiana baina yao, kutokana na ile suu tafahum ya kila siku baina yao. Kwa hiyo mwanamke sasa hivi amepewa kazi za mume, amepewa kazi ambazo sio zake. Lakini katika Uislamu kazi ya mwanamke ni kazi ya nyumba yake, kuihifadhi nyumba ya mume wake, kuwalea watoto wake. Lakini utaona sasa hivi watoto wanalelewa na wafanyikazi. Watoto hawalelewi na mama, wanalelewa na wafanyikazi, pengine wananyonyeshwa na wafanyikazi. Na kama tunavyojua kwamba maziwa ya mama ndiyo maziwa ya asili kwa mtoto. Mtoto akinyonya katika titi la mama mwingine au la mfanyikazi, inategemea ile asli ya yule mama aliyemnyonyesha au yule mfanyikazi aliyemnyonyesha. Yule mfanyikazi kama ni mbaya, basi huyu mtoto naye analelewa katika hali mbaya, na yale maziwa yananata na kuganda katika tumbo la huyo mtoto, anakuwa katika asili mbaya huyu mtoto kutokana na yule aliyemnyonyesha. Hii ni moja katika madhara ya mzazi kuwa hawanyonyeshi watoto wake au hawalei watoto wake kwa sababu ya kwenda kufanya kazi. Naam, Uislamu haumkatazi mwanamke kufanya kazi, lakini kuna hudud, kuna mipaka yake. Mara kwa mara tunaelezea kuna mipaka yake mwanamke kufanya kazi. Afanye kazi na wanawake wenzake. Naam, afanye kazi na wanawake wenzake, kama ni kazi za kushona, kama ni kazi za nini, lakini yuko baina ya wanawake wenzake. Lakini mwanamke kwenda kukaa kwamba ni sekretari wa bosi mwanamume, hili moja kwa moja ni haramu, hili moja kwa moja ni haramu. Au kwenda kufanya kazi benki, au kwenda kufanya kazi poti, baina ya wanaume na mwanamke yuko hapo hapo, hilo ni jambo la haramu. Na maulama wanasema ule mshahara na pesa anazopata pia ni pesa za haramu, kwa sababu kazi ile imeharamishwa katika Uislamu. Na hii Ndiyo kumuhifadhi mwanamke. Uislamu unamuhifadhi mwanamke, Uislamu unampa heshima kubwa mwanamke, si maadui wa Uislamu na maadui wa mwanamke kwamba mwanamke afanye kazi bega kwa bega na mwanamume. Ile sio kumuheshimu mwanamke, ile sio kumkirimu mwanamke, ile ni kumdharau na kumdhalilisha mwanamke, kama inavyoonekana kwa hawa wanawake wanaofanya kazi na wanaume. قال شيخنا الشيخ محمد الأمين الشنقيطي في تفسيره أضواء البيان المجلد الثالث صفحة 422، قال رحمه الله: واعلم وفقني الله وإياك لما يحبه ويرضاه أن هذه الفكرة الكافرة الخاطئة الخاسئة المخالفة للحس والعقل وللوحي السماوي. Jua Allah kuwafikishe mimi na wewe kwa mambo ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala na anayaridhia. Anasema jua kwamba fikra hii ya kikafiri, fikra hii ya makosa, fikra hii duni, fikra ambayo ina khalif alhisi wal aqli, ina khalif utambuzi na akili, walilwahyi samawi, na fikra ambayo ina khalif wahi wa mbinguni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tashri'i al-khaliq al-bari, na fikra ambayo ina khalif sheria ya Allah muumbaji, min taswiyati al-untha bildhakar, fikra ya kumfanya sawa mwanamume na mwanamke, fi jamii al-ahkam wal mayadin, katika hukumu zote na katika nyanja zote, fiha min al-mafasid, fikra hiyo ina ufisadi mkubwa, fiha min almafasid walikhlali binidhami almujtama'i alinsani ma la yakhfa ala ahadin illa man a'ma Allahu basiratahu. Fikra hii ina ufisadi na ina kuharibu nidhamu ya mujtamai wa kibinadamu. Hii fitna ya kwamba mwanamke ni sawa na mwanamume katika kazi, mwanamke anatakiwa afanye kazi bega kwa bega, mwanamke amsaidie mume wake. Hii ni fitra ambayo ina ufisadi na inaharibu nidhamu ya mujtamai insani, mimma la yakhfa ala ahadin, ambayo haijifichi kwa yoyote isipokuwa yule ambaye Allah amepofua macho yake na amepofua ujuzi wake. Qala wadhalik lianna Allah jalla fi ulah ja'ala al-untha bisifatihi al-khassati biha salihatan lianwa'in min al-musharaka fi bina'i al-mujtama'i al-insani salahan la yasluhu lahu ghayruha. Sababu Allah azza wa jalla amemjalia mwanamke ana sifa zake maalumu zinazomhusu yeye. Sifa hizo zinafaa kwa sampuli minal musharakati fi binai almujtama linsani, kushiriki katika kujenga mujtama wa mtu, salahan la yasluhu lahu ghairuha, kufaa ambako hafai yoyote katika jambo hilo na katika ushirikiano huo wa mwanamke. Kalhamli, mimba, mume hawezi kushirikiana na mwanamke katika mimba, mume hawezi akabeba mimba. Walwadhi, na kuzaa, mume hawezi akazaa yeye. Walirdai, na kunyonyesha, mume hawezi akanyonyesha mtoto. Wa tarbiyatil aulad, na kuwalea watoto, mke ndiye ambaye analea watoto. Al-ummu madrasatun idha a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Mmoja katika washairi anasema al-ummu madrasa, ummu ni madrasa, idha a'adattaha, ukimtayarisha vizuri huyu mama, a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi, we umetayarisha na kuandaa sha'ban, taifa ambalo asili yake ni nzuri. Kwa hiyo kina mama ndio ambao ni walezi sahihi. Uhalisia wa ulezi ni wa kina mama. Wa khidmati albayt, na huduma za nyumbani ni kina mama. Walqiyami ala shuunihi, na kusimamia mambo ya nyumba. Min tabkhin, kupika, wa ajnin, na kutengeneza kupika, kutengeneza mikate, wa kansin, na kufagia, wa ghairi dhalik, na mengineyo. Hizi zote ni kazi za kina mama na kazi za wanawake majumbani.
Wa hadhihi alkhadamatu allati taqumu biha lilmujtama alinsani dakhila baitiha fi sitrin wa siyanatin wa afafin wa muhafadhatin ala sharaf walfadila walqiyam alinsaniya. Huduma hizi ambazo anazisimamia mwanamke kwa mujtamaa wa kibinadamu ndani ya nyumba yake mwanamke ziko katika sitara. Anafanya huduma na kazi zile, yuko nyumbani kwake, fi sitrin, katika sitara, wa siyanatin, na hifadha kamili, wa afafin, na kujichunga, wa muhafadhatin ala sharaf, na kuhifadhi utukufu wake mwanamke, walfadila, na fadla zake mwanamke, walqiyamil insaniya, na adabu na tabia za kimwanadamu. La taqillu an khadamati rajuli biliktisab, huduma hizi za mwanamke nyumbani kwake na kazi hizi za mwanamke nyumbani kwake hazipungui na huduma za mwanamume za kutafuta mali na kutafuta riziki. Huduma za mwanamke nyumbani kwake hazipungui na huduma za mwanamume za kwenda kutafuta riziki. Kama mwanamume anavyofanya kazi na kutafuta riziki ya mke wake na watoto wake, na huduma za mwanamke nazo ni sawa sawa na huduma zile na kazi zile anazofanya mwanamume kazini, na ndiyo huduma za mwanamke nyumbani kwake, pia anapata fadhila katika huduma zile. Fazamu ulaika safala aljahala min alkuffar wa atba'ihim anna almar'ata laha min alhuquqi fi alkhidma kharija baytiha mithla ma lirrajul, ma'a annaha fi zamani hamliha wa irda'iha wa nifasiha la taqdiru ala muzawalati ay amalin fihi ay mashaqqa. Anasema madai ya hawa watu ambao ni watu wajinga, katika watu wajinga, katika makafiri na wafuasi wao, kwamba mwanamke ana haki za huduma nje ya nyumba yake kama vile alivyo mwanamume. Madai yao hayo, pamoja na kwamba mwanamke huyo katika zama za kuwa ana mimba, katika zama za kwamba ananyonyesha, katika zama za nifasi, la taqdiru ala muzawalati ayi amalin fihi ayu mashaqqa, hawezi kutekeleza kazi yoyote ambayo ina uzito. Mwanamke akiwa na mimba, mwanamke akiwa ananyonyesha, mwanamke katika nifasi, hawezi kufanya amali yoyote nzito kama huwa mushahad, kama jambo lenyewe linaloonekana. Fa idha kharajat hiya, mwanamke anapotoka, wa zawjuha baqiya, fa idha kharajat hiya wa zawjuha baqiyat khadamatu albayti kulluha dhai'a min hifdhi alawladi as-sighar wa irda'i man huwa fi zamani ar-radha'i minhum. Mwanamke anapotoka yeye na mume wake wote wanapotoka kwenda kazini, inabakia zile huduma za nyumba, huduma zote zinapotea. Huduma gani? Min hifdhi alawladi sighar, kuwahifadhi watoto hao wadogo, huduma hiyo inapotea. Wa irdha'i man huwa fi zamani radha'i minhum, kumnyonyesha yule mtoto ambayo yuko katika muda wa kunyonyeshwa katika hao watoto, huduma hiyo inapotea. Wa tahiyatil akli washurbi lirrajuli, kutayarisha kula na kunywa kwa mwanamume, idha jaa min amalihi, akija kutoka katika kazi zake, huduma hiyo pia inapotea. Anasema falau ajjara insanan yaqumu maqamaha lata'attala dhalika linsanu fi dhalika albayt at-ta'attul alladhi kharajat almar'atu firaran minhu. Lau mtu alimkodisha mtu mwingine ili asimamie na kutekeleza zile kazi za mwanamke nyumbani, lata'attala dhalika linsan, huyo mtu pia angeharibika, yani angefanya uharibifu katika nyumba hiyo, uharibifu ambao kharajatil mar'atu firaran minhu, alitoka yule mwanamke kwa kukimbia uharibifu huo. Yeye kumkodisha mtu akatafuta mfanyikazi akawa anasimamia kazi za yule mke, yule mke ambaye alikimbia uharibifu utakaotokea akiwa atawacha kazi za nyumbani, uharibifu ule utapatikana vile vile akiwepo huyo mfanyikazi.
Faadati natijatu fi hafiratiha, itarudi ile natija katika njia yake ile ile ambayo aliikimbia yule mwanamke. Yule mwanamke akimkodisha mfanyikazi ili asimamie kazi za nyumbani, yale mambo aliyoyakimbia yatapatikana yale yale kwa yule mfanyikazi. Ala anna khuruja almar'ati wabtidhalaha fihi dhaya'u almuru'ati wad-din, pia kwamba kutoka kwa mwanamke na kufanya kazi kwa mwanamke kuna kupoteza murua wa mwanamke na kupoteza dini yake. Mwanamke sio kazi zake mambo ya kutoka kila siku, jua ni lake, mvua ni lake. Mvua ikinyesha mwanamke ametoka amekwenda kazini, jua kali mwanamke yuko kazini. Hii si kazi yake. Allah anasema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, tulizaneni katika nyumba zenu. Sasa mume ana uwezo kumtekelezea mke wake mavazi, chakula, kila mahali anampeleka, pengine amempa na gari, lakini hivyo hivyo mke anataka kufanya kazi. Kwa nini? Kwa nini kama mume ana uwezo wa kutekelezea kila kitu, kwa nini wewe eti nimesoma, kwa hiyo kwa sababu nimesoma nina sijui degree gani? Sio lazima wala si wajibu wewe kufanya kazi madam mume ana uwezo. Hata kama ana uwezo lakini mahitaji yanakutekelezea wewe, unatakiwa ukae nyumbani utekeleze kazi za nyumbani. Fattaqillah ayatuha al-ukhtu al-muslima, mche Allah ewe dada Muislamu. Wala tankhadi'i bihadhihi ad-di'ayati al-mughridha, usidanganyike kwa madai haya yanayopoteza watu. Fa inna waqi'a an-nisaa allati inkhada'na biha khayra shahidin au khairu shahidin ala fasadiha wa fashaliha. Waqi wa wanawake ambao walidanganyika na diaya hizo ni shahidi bora na ni dalili kubwa ya kuharibika mwanamke huyo na wanawake hao na kufeli kwao. Watajriba khairu burhan, na majaribio ndiyo dalili kubwa. Majaribio ya hao wanawake wanaofanya kazi ni dalili kubwa ya kwamba wamefeli katika kazi zao, wakawacha kazi zao za nyumbani. Idhan badiri ayatuha al-ukhtu al-muslima bizawaj ma dumti shabatan marghuba, fanya haraka ewe ukhti muislamu kuolewa muda wa kwamba ni kijana unapendwa. Wala tuakhirihi min ajli muwasalati dirasa, anasema usicheleweshe kuolewa kwa ajili ya kuendelea kusoma au amalin fi wadhifa, au kufanya kazi katika wadhifa fulani. Usicheleweshe kuolewa kwa sababu unasoma au kwa sababu ya masomo. Kuna wazazi hao wamefuatwa, binti yenu anataka kuolewa, wasema la, mpaka amalize masomo. Tena pengine masomo ya kidunia tu, mpaka amalize form 4, si mpaka aingie kulia, aingie university. Msifanye hivyo, msifanye hivyo. Wala tuakhirihi min ajli muwasalati dirasa wa wadhifa, usichelewe au usimcheleweshe kuolewa binti yako kwa ajili ya kuendelea na masomo au kwa ajili ya kazi. Fa inna zawaja almuwaffaqa huwa saadatuki wa rahatuki, kwani kuolewa ambako kumewafikishwa ndiyo furaha yako na ndiyo raha yako. Wa huwa yuawidhu an kulli dirasatin wa wadhifa, na kuolewa ni badali ya kila somo na kila kazi. Wala yuawidhu anhu dirasatun wala wadhifa mahma balagha, masomo na kazi hayawezi kuwa ni badali ya kuolewa vyovyote yatakavyofika masomo hayo na kazi hiyo. Qumi biamali baiti. Al-ukhtu almuslima, dada yangu Muislamu, simamia kazi za nyumba yako, wa tarbiyati auladiki, na malezi ya watoto wako simamia mwenyewe. Fa inna hadha huwa amaluki alasasi almuthmiri fil haya, hii ndiyo kazi yako ya msingi na ndiyo kazi yako yenye kuzalisha katika maisha yako. Wala tatlubi anhu badila, usitafute badali ya kazi hiyo ya nyumbani. Fa innahu la ya'diluhu shay, kwani kazi hiyo hailingani sawa na kazi yoyote na kitu chochote.
La tufawiti zawaja birrajuli salih, usijikoseshe kuolewa na mtu mwema. Ukipata mume mwema, basi usijikoseshe ukamkataa mume huyo mwema. Fa inna rasula sallallahu alaihi wasallam yaqul idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu, akikujieni mtu ambaye mnaridhia dini yake na tabia zake, fa ankihuhu, muozesheni. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, msipofanya hivyo itakuwa ni fitna katika nchi na itakuwa ni uharibifu mkubwa. Mtume saa sallam akiwaelekeza wazazi waangalie mume mwenye dini na mume mwenye tabia nzuri, na dini iwe ni dini ya kweli. Uhalisia wa dini ni kufuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa hiyo mume akiwa anafuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na tabia zake ni nzuri, huyo anatakiwa aozeshwe vyovyote alivyo, hata kama ni maskini, hata kama ni fakiri. Watu wasiangalie wanaume wenye pesa wakawaacha wanaume wenye dini na tabia nzuri. Haya ndiyo mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyowaelekeza na kuwafundisha wazazi kwamba akikujieni mume ambaye mnaridhia dini yake na tabia zake, muozesheni. Msipofanya hivyo itakuwa ni fitna katika nchi na itapatikana ufisadi na uharibifu mkubwa. Wallahu alam.